Na tukiachana na yaliyotokea katika eneo la Kaptembwa katika kaunti ya Nakuru, mtazamaji, kwingineko ni kwamba kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli amesema hatua madhubuti zitachukuliwa. Hii ni dhidi ya magenge ya wahalifu ambao wametia hofu wakazi wa kaunti ya Mombasa.
Akizungumza alipotembelea kituo cha huduma ya polisi katika siku ya kwanza ya maonyesho ya kimataifa ya kilimo ya Mombasa, Masengeli alifichua kuwa kikosi cha usalama kimeweka mikakati inayolenga kuhakikisha usalama kwa wakazi na washiriki wa maonyesho hayo unadumishwa.
Mtazamaji, hatua hiyo ni pamoja na doria za maafisa wa polisi zilizoimarishwa na kuwapeleka maafisa zaidi wa polisi pamoja na wazee wa jamii katika maeneo hatari yaliyogubikwa na kero hilo.
Masengeli anasema hatua hiyo pia itahakikisha kuwa shughuli za magenge zinagunduliwa kwa haraka na kushughulikiwa ipasavyo.
Measures we've put in place to ensure that the gangs are well managed in Mombasa County. We have security agencies deployed in patrol those areas.
I don't know what to do. I feel like the lungs.
We have enhanced security patrols. We have the officers coordinating with the local hotspot areas. They are deployed there to ensure that it does not happen, and also investigating. The DCI are also investigating those incidents that have happened to ensure that we get the real culprits and their due process is followed by taking them, arresting them, taking them to court, and the justice being done to those who have been violated. And as we talk, there are still more efforts on ensuring that crime is stopped. Also, we would request the members of the public who might be knowing those criminals doing that to also inform the police through the DCI Fichua number, as you've seen this in these terms. And also, if he cannot manage to do it through the Fichua number, can tell the nearest sheikh or pastor or even a neighbor to communicate to the nearest police station or report to the nearest police station, and action will be taken.